Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ikiwa kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashushi TV, ni kuomba na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo ziweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ama ikijulikana ni ughaibuni. Lakini taarifa leo inatoka hapa nyumbani Tanzania ikimhusisha beki wa zamani wa klabu ya Yanga Sports Club lakini pia na Azam FC akicheza kwa muda. Huyu ni Shabani Djuma, ambapo huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya AS Vita Club lakini pia Yanga Sports Club, Azam FC, ambapo inasemekana kwa hivi sasa ama mpaka hivi sasa yupo jijini Dar es Salaam takribani ni wiki sasa, lakini kumeweza kutoka taarifa kwa klabu mbili za ligi kuu soka Tanzania bara, timu za ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ya mmoja akitoka kule ni Mkwakwani jijini Tanga, lakini mwingine ni klabu kutoka kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kwa maana ni kule Lindi. Hawa ni Namungo Football Club ambapo wameweza kutuma ofa ya kuweza kumsajili Shaban Djuma, na yeye Shaban Djuma mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba Namungo kuna hela, lakini pia Coastal Union kuna hela. Hii imekuja mara baada ya mahojiano ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nyumbani Tanzania, na katika interview hiyo ambapo aliweza kuulizwa kwamba yeye Djuma mwenyewe aliweza kusema kwamba nimerudi Tanzania kwa sababu ni nchi ya amani sana, alafu pia nimepokea ofa nzuri kutoka kwa timu mbili za ligi kuu. Lakini pia akaulizwa swali na mwandishi ambapo alisema kwamba aliulizwa kwamba ulisajiliwa Azam FC na taarifa ilitoka kuwa utaitumikia ikifika dirisha dogo, ilikuwaje Shabani Djuma ukaondoka na tayari ulisha saini Azam FC? Lakini swali hili akaeleza kujibu kwa namna ifuatavyo na kusema kwamba ni kweli nilisaini Azam FC mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Kwa bahati mbaya idadi ya wachezaji wa kigeni ilikuwa imezidi kwenye timu, kwa hiyo ni subiri dirisha dogo kwa sababu timu ilikuwa ipo tayari kuachana na mlinda mlango Al Ahmada. Baada ya muda kufika, Al Ahmada alikataa kuondoka klabuni hapo na ikanifanya na mimi nishinde kupata nafasi ya kucheza Azam FC. Lakini pia akasema nipo Tanzania baada ya kuitwa na kiongozi mkubwa katika timu ya Namungo ambaye anataka nicheze kwa misimu miwili na nimekubali, ila bado sijasaini mkataba rasmi. Baada ya siku chache kupita, Coastal Union wamenifuata pia na kunipa ofa yao, si mbaya sana lakini ila haifikii ofa ya Namungo ambayo nimeweza kupewa, lakini kwa Namungo nitapata pesa nyingi sana, ila Coastal Union itarejesha kiwango ambapo naweza kupata nafasi ya kusajiliwa na timu kubwa zaidi hapa nyumbani Tanzania. Uongozi wa timu zote mbili umeniachia uamuzi niamue wapi pa kwenda, na mpaka kufikia Ijumaa tayari nitakuwa nimesaini timu mojawapo, ambapo yeye amesisitiza ataweza kutoa taarifa ama taarifa zitatoka. Je, ataonekana akiwa amevaa uzi wa Namungo Football Club ama ni Coastal Union? Wanasema kwamba lisemwalo lipo, lakini jina la mvua ni mawingu, lakini pia lisemwalo lipo. Hivyo Shabani Djuma yeye amesisitiza kwamba Namungo Football Club ameweza kuja na ofa nzuri zaidi ya Coastal Union, lakini pia na akaweza kusisitiza ni kwamba viongozi wa timu zote mbili, kwa maana Namungo, viongozi wa Namungo na Coastal Union wameweza kumwachia yeye mwenyewe amue ni wapi ataamua aweze kusaini mkataba wa kuichezea timu hizo kati ya timu hizo mbili ambazo ameweza kuziorodhesha hapo, ambazo ni Namungo Football Club na Coastal Union. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanaji.